Ugonjwa wa Ebola. Jinsi Ebola inavyoambukizwa. Ugonjwa wa Ebola huambukizwa kwa haraka kutoka mtu mmoja aliye na virusi vya Ebola hadi mwingine kupitia njia zifuatazo. 1. Kugusa majimaji ya mwili toka kwa mtu aliyeambukizwa virusi vya Ebola, mfano damu, matapishi, jasho, mkojo, mate, machozi na kamasi. 2. Kugusa au kuosha maiti ya mtu aliyefariki kwa ugonjwa wa Ebola. 3. Kugusa godoro, shuka, blanketi au nguo zilizotumiwa na mgonjwa wa Ebola. 4. Kuchomwa na sindano au vifaa vilivyo safi na salama, visivyo safi na salama ambavyo vimetumiwa na mgonjwa wa Ebola. 5. Kugusa mizoga au kula wanyama pori kama vile sokwe, nyani na popo. 6. Kula matunda yaliyoliwa nusu na wanyama. Zifuatazo ni dalili za Ebola. Dalili za ugonjwa wa Ebola huanza kujitokeza kati ya siku 2 hadi 21. Baada ya kupata maambukizi, mgonjwa wa Ebola huwa na dalili zifuatazo: homa kali ya ghafla, maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili, misuli na viungo, kuharisha kuna kuweza kuambatana na damu, kutapika kuna kuweza kuambatana na damu, vipele mwilini. Pia kuvia damu chini ya ngozi au kutokwa na damu puani, mdomoni, machoni na masikioni. Tiba. La kujua ni kwamba ugonjwa wa Ebola hauna tiba maalum wala chanjo. Mgonjwa hupatiwa tiba saidizi kulingana na dalili alizonazo kama vile tiba ya kushuka homa na maumivu, kuongezewa damu na maji mwilini, tiba lishe. Njia za kujikinga na ugonjwa huu wa Ebola. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono au kukumbatiana. Epuka kugusa damu, matapishi, mkojo, kinyesi, kamasi, mate, machozi na maji mengine yanayotoka mwilini mwa mtu mwenye dalili za ugonjwa huu. Epuka kugusa na kuosha maiti ya mtu aliyefariki akiwa na dalili za Ebola. Badala yake, toa taarifa kwa uongozi wa serikali ili wasimamie taratibu za mazishi. Epuka kutumia nguo, shuka, blanketi, kitanda na godoro za mtu aliyeambukizwa ugonjwa huu. Pia nawa mikono kwa maji yanayotiririka na sabuni mara unapomtembelea mgonjwa hospitali au kumhudumia nyumbani. Epuka kugusa wanyama kama vile popo, nyati, sokwe, tumbili na swala au mizoga ya wanyama. Kuzingatia ushauri wa maelezo yanayotolewa na wataalamu wa afya na viongozi wa serikali kuhusu ugonjwa wa Ebola. Wahi kituoni.
Cha kutolea huduma za afya uonapo dalili za ugonjwa wa Ebola. Toa taarifa mapema kituo cha huduma za afya, ofisi ya serikali ya mtaa au kijiji, uonapo mtu mwenye dalili za ugonjwa wa Ebola au kifo. Asante sana na usisahau kusubscribe chaneli ya Sabina Online. Mungu akubariki.